Akiendelea na ziara yake katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ndaki ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustine Ndugulile amesema kuwa wizara yake itahakikisha inatengeneza mazingira wezeshi ya TEHAMA.
Niseme tu kwamba niko very impressed na hichi ambacho nimekiona. Hongereni sana kama chuo, hongereni kama University of Dar es Salaam, nafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Tumeona vijana wana solution nzuri ambazo zinagusa jamii. Tumeona kwamba mnawapa support, lakini tumeona kwamba wanafunzi wenu nao wanafanya vizuri hata katika mashindano ya kimataifa yale ya networking. Umekwenda katika mashindano ya kidunia na umeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Tanzania tuna potential. Kwa hiyo moja ya kazi yangu mimi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira wezeshi ya TEHAMA kuweza kukua ndani ya nchi yetu. Na mimi niwaombe sana wenzangu tuka make reference katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, imegusia sana haya mengi yote ambayo nayasema. Kwa hiyo tumepewa kazi mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa broadband hadi kufikia 80% na kuongeza internet penetration mpaka 80%. Hiyo ndio kazi yangu mbili kubwa ambazo nimepewa. Lakini lengo ni kutengeneza mazingira wezeshi ili sasa masuala ya digital economy, e-commerce na mambo mengine yaweze kuweza kwenda vizuri. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi kubwa ambayo na sisi tumepewa ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza hayo mazingira wezeshi ya kuweza kuthrive. Lakini sambamba na hilo ya kutengeneza mazingira wezeshi lazima tuwe na skill set, na nyinyi kama chuo tunahusika
Kwa upande mwingine, Faustine Ndugulile amesema kuwa ipo mipango kazi ya kuhakikisha wanakaa pamoja na kuangalia soko linahitaji watu wa namna gani, sambamba na kuangalia njia itakayosaidia upatikanaji wa mapato.
na kuangalia mahitaji yetu sasa hivi ni yapi. Maana na nyinyi kama chuo kikuu msianze kutoa tu training kwa mlolongo wa madiploma na madigrii ambayo hatuna uhitaji nao, si ndio? Lazima tuendane na huko soko letu linahitaji watu wa namna gani. Na hili niombe sana, na nimeshaongea na waziri wenu kwamba baada nikikaa nikitulia nitakuwa na mkutano naye pamoja na watu wangu, na wao wakiwa wameshakaa wameshajipanga, ili sasa tukubaliane tunataka mafunzo ya namna gani, kwa kada gani, na katika ngazi gani, na tuanze wapi. Tuanzie primary school, tuanzie kindergarten, tukianza kindergarten tunakwenda kwa taratibu gani, mpaka chuo kikuu tunahitaji watu wa namna gani. Sekta hii ina evolve sana, it's very rapidly evolving sector sana. Cha jana sio cha leo na wala cha kesho sio cha juzi. Kwa hiyo ni sekta ambayo ina evolve. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba nyinyi kama walimu, watu ambao wanatoa huduma katika sekta hii wako up to date na knowledge ambayo iko kwenye market. Hiyo ni la muhimu sana. Kwa hiyo naamini wenzangu wa kukamilisha kazi ya training needs assessment itatusaidia ili na sisi tunataka tukimbizane na dunia ilipo, si ndio? Huko wanapozungumzia artificial intelligence na sisi tuweze kuangalia artificial intelligence maana yake nini, big data analysis. Tunafika hivi hivi tunavyogenerate hivi hapo vyetu navyo vinahitaji kuchakata ma big data, si ndio?
Aidha, Profesa Benedetta Kilian, naibu makamu mkuu utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa bado zipo changamoto kwa upande wa fedha hazitoshi kutatua changamoto zilizopo.
Haya mambo yote ya ubunifu yako kwenye ofisi yangu. Bahati mbaya sana mheshimiwa, pale nilikuwa sitaki kusema. Kwa hivyo wanafunzi walipokuwa na staff wanaposema changamoto ya miundombinu nini, yale yote ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yako katika ofisi yangu kama Deputy Vice Chancellor Research na Innovation na Knowledge Exchange. Lakini pia na mimi nategemea sana mfumo mzima wa TEHAMA ambao hauko kwangu, uko kwa Deputy Vice Chancellor Administration. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunashirikiana. Lakini pia tunatoa support ya pesa, fedha kwa utafiti, lakini pia kwa innovation. Kwa mfano baadhi ya miradi uliyoiona pale, ile ambayo sasa ina translate wanafikia sasa ku create their own companies, tumeisupport kutoka ofisi yangu. Changamoto ambayo tunayo, of course, fedha hazitoshi as always. This time around tulikuwa na about 2 billion ambazo tuliset aside kwa ajili ya innovation and utafiti. Hela imekuwa inaongezeka kidogo kidogo. Sasa hivi kwenye budget inayokuja tuna mpango wa kutenganisha fund ambayo tunatoa grant kwa ajili ya innovation na grant ambayo tunatoa kwa ajili ya research, kwa sababu tumeona sometimes innovation inamezwa na utafiti, bado watu wanafanya basic research. Kwa hivyo tuna mpango wa kutenganisha the two grants, tuwe na grant for innovation na grant for for utafiti.
Lakini naye Dr. Musa Kisaka, rasi wa mawasiliano na teknolojia ya habari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa ndaki ya TEHAMA Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado wana changamoto kubwa ya intaneti ambayo inasababisha kwa kiasi kikubwa kutofikia malengo yao.
Kwa hiyo shughuli zetu nyingi, hata umeona kazi za wanafunzi wanahitaji internet. Hapo ukifanya tu hata study ndogo nchi kwa nchi za hapa jirani jirani hapa Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika nini, nchi ambayo ina very expensive internet ni Tanzania.
Ina expensive.
Yeah, yani kwa nini ukiangalia hata wale providers all the same providers, lakini kwa nini iwe ghali sana Tanzania?
Sasa mtakuja kunisaidia mbele ya safari.
Kwa hiyo hiyo si kwetu ni changamoto kubwa sana, lakini pia upande wa pili nafikiri umeona wanafunzi wengi pale wana develop system ambazo wanazitest kutumia kwenye, wanazia kwenye kompyuta zao. Sasa kutaka test simu ambao watu wengine waweze kuaccess, huwezi kuitest kwenye kompyuta, lazima uweke kwenye cloud. Kama walivyosema pale, cloud resources ni very expensive za Tanzania.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.